Ninafika, ninaondoka, sijachukua nauli, ananitafuta, Beatrice, kwa nini umeondoka? Anafanya hata kunifata mpaka Chekereni, anawasha gari ananifata. Nataka nikuambie ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Nataka Mungu amuinue kwa viwango vya juu zaidi. Nataka Mungu ampandishe kwa kiwango kingine tena. Nataka Mungu amuinulie watu watakaomuinua zaidi. Yethro alimwambia, Yethro mkwe Musa alimwambia Musa, sikiliza nikwambie, kazi hii unayoifanya ni kazi ngumu na nzito. Huwezi kuifanya peke yako, kukaa asubuhi mpaka jioni kuhudumia watu hawa. Nataka upate watu watakaopambana na kusaidiana na wewe. Mimi namwambia Mungu, mpe furaha malaika watakaoshika mikono yake. Asimtegemee mwanadamu, asiangalie mtu yoyote, asisikilize sauti ya mtu yoyote, asisikilize kelele wala maneno ya watu, asiangalie nini kinachotokea. Nataka Mungu amuinue, ategemeze mikono yake kama alivyoitegemeza mikono ya Musa. Watoto wake kila watakako kanyaga kukawe baraka. Watoto wake kila watakakopita wakafanikiwe. Watoto wake kila watakakopita wakakubalike. Ninatangaza kibali kwa familia ya mtumishi Furaha. Ninatangaza kibali kwa familia ya mtumishi Furaha. Natangaza kibali kwa wanamispa wote walioko nyuma ya mtumishi Furaha. Kila mtakapokanyaga nyie na watoto wenu, baraka ziambatane na nyie, neema iambatane na nyie, kibali kiambatane na nyie, kuinuliwa kuambatane na nyie, kupendwa kuambatane na nyie, kubarikiwa kuambatane na nyie, kukubaliwa kuambatane na nyie. Mpokee neema zaidi ya neema kwa kiwango cha kujaa, kusukwasukwa na kushindiliwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mama mtumishi, hajawahi kuniacha. Ukiwa unasoma kuna wakati mwingine unashindwa kuomba, lakini kuna wakati nikiingia kwenye maombi na yaona magoti ya huyu mama amepiga ananiombea. Sijawahi kumwambia aniombee. Huyo Mungu aliyeweka hiyo neema ndani yake, naomba Mungu amimine mafuta kama alivyomimina chupa ya mafuta kwa Daudi. Amimine mafuta kama alivyomimina chupa ya mafuta kwa Daudi, yashuke mpaka kwenye ndevu zake. Neema ya Mungu imtawale kile kiwango kilichoko ndani yake, Yesu akiinue kwa kiwango kingine zaidi. Na sio hicho tu, ayafungue macho yake kwa kiwango kikubwa zaidi ambacho kilichoko ndani yake sasa hivi. Aziinue hatua zake kwa kiwango kikubwa zaidi, akamfanye kuwa mkuu katika utukufu na ufalme wake wa mbinguni. Zaidi ya yote, ninamwombea yeye pamoja na Baba. Mungu asiwasahau kwenye ufalme wa mbinguni. Mungu awakumbuke kwenye ufalme wa mbinguni. Parapanda itakapolia, Mungu asiwasahau, Mungu awakumbuke. Parapanda itakapopigwa, Mungu asisahau hawa watumishi, awakumbuke. Hata kama kuna mahali wameenda tofauti, Bwana sauti yake iseme ndani ya masikio yao kwa upole, ile isemayo rudi mwanangu, ikaseme kwa masikio yao, wakasikie wenyewe bila kuambiwa na mtu, wakaonywe na Mungu mwenyewe bila kuambiwa na mtu, wakamsikie Mungu wa mbinguni. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu John, hakuwahi kuniacha. Kwanza alikubali. Wakati mwingine anakuja likizo, mimi ninaondoka saa 12, ninarudi usiku, ajala, hakuna mtoto nyumbani, hakuna wa kumwandalia, lakini hakuwahi kuniambia nimekuchukia, nimekasirika. Hapana, alinitia moyo mwanzo mwisho. Wakati mwingine ninakuwa na assignment nafanya, nachoka, naenda kulala, ananiamsha usiku, ananiambia kumbuka una assignment, nenda kazifanye. Mungu wa mbingu na nchi akubariki mume wangu. Ninajua kwamba unanielewa. Ninachokuomba, ninamuomba Mungu aendelee kumimina mafuta ya utumishi wake ndani yako, ili hatua ninazopiga tupige pamoja mimi na wewe. Nisitembee peke yangu wala usiende peke yako. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu pale walipo, wainue mikono tu namna hii, wasimame. Sijawaona wapi. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yao. Wakati mwingine wenyewe wako shule, lakini huyu mdogo yuko nyumbani. Saa nyingine naingia nyumbani saa 3 nakuta amelala kwenye kochi, lakini ninamshukuru Mungu walinivumilia, nimemaliza salama. Wana Mispa, ninajua kile baba alichokuwa ananipa ni sadaka zenu ndo alikuwa ananipa. Kila ambaye amewahi kuinua mkono wake akanyoosha kwenye makapu ya sadaka, taabu yake isiwe bure. Haukutoa ukisema nalipia, naitoa kwamba mtumishi anaenda kumpa fulani, hapana. Lakini ninataka nikuambie taabu yako isiwe bure. Sadaka yako iliyotumika kunisapoti kwenda shule ikasapoti watoto wako.
Ikasapoti ndugu zako, ikainue watoto wako, ikawapandishe viwango vya juu, wakakubalike kila watakakokwenda. Neema ikawe pamoja nao. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji wenzangu. Mungu awabariki. Walituma wawakilishi jana, nafikiri walishuhudia wenyewe. Ushindi, Mungu awabariki. Sina cha kusema. Mungu wa mbingu na nchi awatunze. Mungu wa mbingu na nchi aitunze kwaya ya Ushindi. Mungu wa mbingu na nchi ainue kwa viwango vingine. Siwezi kuacha kusema asante kwa ajili ya watoto wangu wa Sunday School. Naomba tu msimame mpunge. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yao. Kama mnavyoona wamesimama hapa, wamesema maneno ya Biblia. Niliwaita Jumapili nikawapa vitabu, nikamaliza, nikawaambia kila mtu akafanye zoezi. Nikamaliza nikawaambia nataka muimbe wimbo mmoja, siwapangii wimbo, tafuteni wimbo. Jumamosi mtakutana hapa mfanye mazoezi. Nimemuona Mungu kwa kiwango cha juu. Wamefanya bila kuitwa nyumbani kwao, sijawasiliana na mzazi yoyote, lakini Mungu amewatumia, wametengeneza nyimbo zao wenyewe, wamemshukuru Mungu kwa namna yao, lakini wamesema mistari ya moyo kwa kiwango ambacho sikutegemea. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kuwabariki hao watoto. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kuwainua. Nimepata kitu kwa ajili ya watoto, nipe watoto. Nina kitu kwa ajili ya vijana, nipeni watoto. Nitawagawanya, nitasema nao. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ambacho kiko ndani ya hao watoto kina uwezo wa kuingia ndani ya vijana pia. Kina uwezo wa kuwapandisha na kuweka msingi. Ninataka niwaambie misingi, watoto wenye msingi ni wale waliokuwa wanaenda Sunday school. Wape watoto wako nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mungu akuinue. Mungu akutunze. Wana maombi wote Mungu awabariki kwa maombi ambayo mmekuwa mkiniombea. Mungu awabariki, awatunze, Mungu awainue. Nimekosa kuwepo kanisani hasa ibada ya Jumanne kwa muda mrefu, lakini sasa nimerudi tena. Kwenye kwaya nimerudi tena. Nimerudi kanisani tena upya. Mungu wa mbingu na nchi awabariki, Mungu awatunze, ninawapenda wote. Tuombeane. Ninajua sijapokea kutoka kule, nimepokea kwa Baba. Nilichokifuata ndio hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni cheti ambacho kina ruhusa ya kusimamisha kanisa mahali popote na bila kuulizwa, maana kina idhini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata nikisimama, hata wakija wakaguzi, Baba atakuwa na kopi, chochote atakachosema ana uwezo wa kuleta, ninaruhusiwa kabisa kwa serikali ya Tanzania. Lakini kwa habari ya Mungu wa mbingu na nchi, aliniinua toka 2013 wakati Baba aliniona nikiwa pale. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba sikitumii cheti, ninamtumia yule Mungu aliyeko ndani yangu, ninamtumia Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu. Ninaamini kwamba baada ya kuanza hatua nyingine, Roho Mtakatifu ataenda kufanya kazi ndani yangu, yeye ndo atakayeniongoza. Mungu akubariki Baba.